Vitu ya kawaida inaleta mambo ya kawaida. Daudi akakubali kujitokeza. Vitu ya kawaida ilikuwa vita na kuanza wapigane wote kwa pamoja, atakayekufa akufe, atakayepona apone. Lakini hapa kukatokea kitu ya ziada, wapigane tu watu wangapi? Wawili. Daudi akasema, mimi niko tayari, najitokeza kuanza hiyo vita. Na Daudi kwa sababu alijitokeza, alipopigana vita, sikia, wakiwa narudi katika taifa ya Israeli, nchi nzima ikatengeneza nyimbo wakimuimba nani? Daudi. Sasa Sauli aliua 1,000, lakini Daudi anaua maelfu 10. Na ndio kitu ilisababisha mtu background yake ilikuwa chini, mtu ametokana na familia maskini, mtu mwenyewe hakusoma, mtu mwenyewe hakuwa na picha, alikuwa anaishi na ng'ombe na kondoo 20. Kutoka chini akapanda, akapata vitu akustahili akufanya, akustahili kufanya nini? Kuipata neema ya Bwana ikaanguka kwa maisha yake, na mpaka leo taifa ya Israeli inaongozwa na watoto wa nani? Wa Daudi, ndio Wayahudi, Jewish people. Kwa mtu kusudi apate neema, kusudi tuweze kupanuka mwaka huu, mbingu inatarajia katika kitu binafsi ile nitafanya nijitoe. Mbingu inatarajia kwa kitu ya mtu utafanya ujifanye nini? Ujitoe. Mbingu inatarajia hapa kanisani ufanye nini? Kujitoa. Kujitoa si kitu rahisi. Nikuulize, Afrika Kusini au naweza kuchukua Afrika Kusini na nichukue Marekani. Marekani wakati George Washington alipopita Marekani katika nchi ya Marekani, na Wamarekani walitaka Marekani ikuwe great, iwe kubwa. Sasa walipompitisha Washington kuwa rais, yule jina ya Washington ni jina ya rais. Wamarekani walikuwa na matarajio kubwa, awafanyie mambo makubwa, na meeting yake ya kwanza akaita Wamarekani wote, akawaambia, najua mko natarajia Marekani wafanyie hiki hiki hiki, lakini acha niwavunje moyo, Marekani haitawafanyia chochote isipokuwa Marekani iko nasubiri wewe utafanyia nini Marekani. Sio Marekani itawafanyia, lakini Marekani nasubiri nyinyi raia, kila raia mmoja mmoja, kila mtu ajitoe, na ndio kuinuka Marekani. Wakatoka kwa mfumo ya kutegemea serikali, wakaamua kujenga wao wenyewe nini? Nchi. Na watu, hiyo maneno ya George Washington watu kwamba ni watu wanajenga nchi, sio nchi kujenga watu. Najua shida ya bara la Afrika, watu wanataka nchi washughulikie, na japo wananchi ndio wanahitaji kujenga nini? Nchi. Na kwa kujenga nchi ni kujitoa, very committed. Watu wanataka kanisa washughulikie, lakini kiukweli kanisa linahitaji watu ndio wajenge kanisa. Kila mmoja kati yetu anajitoa kwa upande wake. Niko nakupatia mifano ya kibinadamu. Afrika ya Kusini walitawaliwa na wazungu, wanapigwa. Kuna barabara wa Afrika wahitaji kupita, kuna soko Afrika pale pale, na wote waliona, lakini Mandela akakubali kufanya nini? Kujitoa. Ilikuwa hasara, miaka 27 bila kuona mke wake, mwaka 27 akihamishwa jela moja baada ya nyingine, miaka 27 akipigwa, akizalilishwa. Kujitoa iko na mambo mengi, lakini nakuuliza, mwisho ya siku Mandela akapata jina kubwa kupita wa South Africa wote. Ni kweli ama? Na kama hii mwaka tutaamua kujitoa kwa mambo yetu binafsi, tutaamua kujitoa kwa shughuli ya watu wengine mahali tunafanya kazi, tutaamua kujitoa katika kazi ya Mungu, watu wapende wasipende, mapepo ipende usipende, dunia ipende usipende, tunaenda kupanuka na kwenda kupata jina kubwa kupita majina ya watu. Watu hawezi Waswahili ndio wanasema ukiona vimeelea Vimefanya nini? Lakini watu wanataka tu vikutwe vimeundwa, yasi shughuli. No, lazima ufanye ya ziada. Na nianze kuonyesha kwa Biblia watu walikuwa wanafanya vitu ya ziada. Hata ukisoma mashujaa wote wa Daudi, lakini sina kila shujaa wa Daudi, wale waliokaribia Daudi, unakuta na sifa yake, alifanya kitu mtu mwingine aweze kufanya. Hebu tusome mashujaa wa Daudi wa Samueli wa pili 23. Unajua watu wanataka kufanya vitu wengine walifanya. Angekuwa tajiri kiasi gani? Lakini kwa kugundua hiyo kitu ilimchukua muda, alijisacrifice. Sasa soma Samueli wa pili sura 23 tuone aweze kupata jina, aweze kupanuka, aweze kupiga bila kuwa na kitu unafanya yenyewe wengine hawajafanya. Samueli wa pili sura 23 kuanzia mstari wa 8.
Haya ndiyo majina ya mashujaa waliokuwa nao.
Haya ndio majina ya mashujaa Daudi alikuwa nao.
Yasobeamu mwana wa mkuu wa
Aha. Aha. Ah?
Yasobeamu mwana wa mkuu wa Huyo aliinua shoka lake juu ya watu 800 waliouawa.
Aha. Mkuu wa maakida. Mashujaa Daudi alikuwa nao. Wa kwanza alikuwa anaitwa jina ngumu Shokoleham. Uko na nini? Sema jina ngumu. Yeye alienda kupigana yeye peke yake, anaenda kupigana na watu ngapi? 800. Anakubali. Mtu wa kawaida atapigana na mtu ngapi? Mmoja. Akiwa anajiamini sana atapigana na watu wangapi? Wawili. Lakini yeye anaamua kwenda kupiga peke yake na watu ngapi? 800. Wana mafarasi, wana visu, yeye na shoka, na akawaua wote. Anafanya vitu watu wa kawaida hawawezi kufanya. Kama unafanya vitu ya kawaida, usitarajie kupata vitu extra, utapata vitu ya kawaida. Lakini ukifanya vitu visivyo vya kawaida, unapata vitu visivyo vya nini? Vya kawaida. Wa pili,
Na baada yake kulikuwa na Eleazari
Eleazari.
Mwahohi.
Naye alifanya nini?
Mmojawapo wa mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi. Walipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana, na watu wa Yuda walikuwa wamekusanyika. Na huyo aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukatoka, na mkono wake ukamkata upanga. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu siku hiyo.
Huyu wa pili naye tusimamie hapo, utasoma yeye mpaka 17 upate mashujaa. Lakini twende, shujaa ni nani? Unaweza kuwa mwanajeshi lakini usiwe shujaa. Mwanajeshi ni mtu anapigana vita ya kawaida, lakini shujaa na sifa mbili. Shujaa ni mtu anaanzisha kitu watu wengine wote wanashindwa kufanya nini? Afrika si tuna mashujaa? Si Nyerere ni shujaa, hero. Kenyatta ni shujaa, Lumumba ni shujaa, Mandela ni shujaa. Sifa ya shujaa ni mtu anaanzisha kitu yenye watu wengine wote wanashindwa kufanya nini? Kuanzisha. Hao waliinuka kupinga wazungu, na wazungu wakiwa na jeshi, wazungu wakiwa na serikali, wazungu wakiwa na pesa, wazungu wakiwa wao bila chochote, wakainuka wanaanzisha vitu yenyewe wengine hawahitaji. Na nataka kwa familia yako ukuwe shujaa, anzisha hiyo kitu familia yako ilishindwa kuanzisha. Nataka ndani ya kanisa uwe shujaa, anzisha kitu fulani imeshindwa kuanzisha ndani ya kanisa. Lakini watu, ukiona mtu anaanzisha kitu watu hawaanzishe, ujue watu wanaogopa kuanzisha hiyo kitu kwa sababu ina shida. Unaelewa? Ina shida. Kama watu walishindwa kuinuka kupiganisha wazungu South Africa, Waafrika walikuwa wanaona shida, lakini walijua madhara ukianzisha vita ya kupiganisha mzungu itakuletea nini? Shida. Na ilimletea Mandela shida. Lakini sifa ya pili ya shujaa, anapoanzisha vita hakubali kushinda. Umpige usimpige, yeye hakubali kufanya nini? Kushindwa. Na sisi Mungu anataka tuinuke kwa familia yetu, tuwe mashujaa, tuwe watu tunaanzisha vitu wengine watu wanashindwa kuanzisha. Namba 2, tunapoanzisha hiyo vitu tusiwe tayari haraka kukubali kufanya nini?
Kushindwa. Sasa ndio hawa ndio mashujaa. Daudi alikuwa na wanajeshi wengi, lakini mashujaa walikuwa wa nini? Wachache. Watu wenyewe walianzisha vitu wenyewe watu wengine hawaweze kudhubutu hata kuianzisha siku moja, na walipoianzisha hawakubali. Sio wa pili alipopigana na Wafilistini, jeshi iko anapigana na jeshi nzima peke yake, anapigana anapigana na mkuki, anapiga anapiga mpaka Biblia sasa mkuki inashika mkono, inakuwa inatigizika, inaua tu, lakini haiachilii mkono, inachoka, lakini inajikuta inaendelea tu, anaua jeshi nzima yeye peke yake. Aweze kuwa big ukiwa unafanya vitu ya kawaida, iko impossible. Unataka umefungua kibanda, tuseme hii kibanda, napenda hii kibanda. Unaona hii kibanda ya matunda iko pale. Ukija mpaka saa 3 ya ile saa ile usiku iko hiyo kibanda ya matunda. Ukija saa 2 asubuhi iko. Sasa wewe unafungua duka, unafungua saa 4 na unataka kupanuka, unapanukaje? Umepitisha wateja wote wa asubuhi, sasa unapanukaje? Inapofika saa 11 unaifunga haraka, unapitisha wateja, unapanukaje? Ukifanya vitu kwa kawaida, unapokea vitu ya nini? Ya kawaida. Ukifanya vitu kwa ziada, unapokea vitu ya nini? Ya ziada. Kuna wafanyakazi hapo, nisikilize, wenyewe wanatumwa na Tanzania sana hii wako na dunia nzima. Mkiwa kwa ofisi mnatumika kazi, sawa? Kama mjatumwa tuseme uende Mombasa, hujatumwa uende, ukitumwa uende Arusha, unaona marupurupu inafanya nini? Marupurupu inafanya nini? Inaongezwa kwa sababu unaenda kufanya kazi ya nini? Ya ziada. Sasa ndio kawaida tu, kama kwa dunia hivi ndio nafanya hivyo hivyo kwa mambo ya Mungu. Kama hakuna vitu ya ziada, haupate vitu ya nini? Ya ziada. Kama unakuja hapa kanisani ya kawaida, unakuja hapa kanisani unatumika ya kawaida, usitarajie vitu ya ziada kwa maisha yako, itakuwa impossible. Kwa sababu kila mtu anapanda ndio kitu mtu anafanya nini. Kama upande ufanye chochote, unavuna pia, hauvune chochote. Ukipanda kawaida, unavuna pia vitu ya nini? Ya kawaida. Na ukipanda vitu ya ziada, unavuna vitu vya nini? Ya ziada. Acha nikuoneshe watu wawili na tusimamie leo, lakini napenda kuendelea likili Jumatano, Ijumaa, Jumapili. Niko naongelea kwa Mungu kuweza kupanuka, kwa Daudi kuweza kupanuka, kwa watu wote unaowasikia kwa Biblia walipanuka, walitoka small kuwa big. Wakina Jackson walifanya vitu visio vya nini? Ya ziada, walijitoa. Sasa neema ya Bwana wetu ikae kwa kujitoa kwetu sio ya muda. Kuna watu pia akijitoa kukatokea tatizo anarudisha mguu. Sasa sitarajie kwenda mbali. Sasa neema ya Bwana wetu Yesu iwe nasi asubuhi, mchana, jioni. Tunajitoa kwa hali nzuri, tunajitoa kwa hali mbaya, tunajitoa mambo iko sawa, tunajitoa mambo haiko sawa. Sasa unajua nijitoa pale, unajua mimi nilipatia pale, unakumbuka mimi nilipatia pale. Ni kitu permanent. Najitoa asubuhi, najitoa mchana, toa jioni, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, hivi, hivi. Hata hapa niko nawafundisha mpaka nashindwa. Tulijitoa kutengeneza cement, lakini ndani yangu nikaguswa, sema pana, tunahitaji kurudi Jeju, lakini hela nilikuwa nao ni hela ya watoto kurudi shule. Anarudi huyu, anarudi hivi, na ule anaenda university, anarudi na yeye. Nikawa na hela yangu ya kupeleka watoto shule, nikasema Mungu, nafunga macho, Mungu utanitetea. Nikachukua hela yangu, hatukukaa kikao na mtu yeyote ambaye, nikaenda kulipa redio. Redio tunalipa pesa mingi, kuhubiri dakika 30 ni pesa mingi. Nachukua hela yangu yote peleka kule kwa redio, kaanza kuhubiri. Hauwezi kuwa big na vitu ya kawaida, it is impossible. Hauwezi kupanuka ukiwafanya mambo ya kawaida. Mtu anaweza kupanuka, mtu anaweza kuwa big wakati unafanya vitu extra, vitu vingine watu wengine hawezi kufanya.
So shule inapofunguliwa, hela yote inafikiria vile watoto waende nini shule. Mwaka hii mbingu inatuita kufanya vitu visivyo vya kawaida. Ma tunataka kuona tunapanuka kifamilia, tunataka kupanuka kibiashara, tunapanuka kihuduma, kanisa yetu inapanuka. Tusome andiko ya mwisho, na nafikiri andiko mbili. Mchungaji Daniel asome andiko moja na mchungaji Clea asome andiko moja. Mchungaji Daniel, soma Mathayo sura ya 8 mstari wa 19 mpaka 22, na mchungaji Clea atasoma Warumi 8:35 mpaka 36. Nasimama na iandike yote mbili some pamoja na tunasimamia leo hapa.
Mathayo 8:19.
Mwandishi mmoja akamwendea, shusha microphone chini kidogo.
Mwandishi mmoja akamwendea,
Akamwambia, Mwalimu, nitakufuata mahali kote unapoenda. Yesu akamwambia, mbweha wana mahali wanalala na ndege wana viota vyao, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulalia. Mmoja katikati ya wanafunzi wa Yesu naye akamwambia, Bwana, unipe ruhusa kwanza nende nizike baba yangu amefariki. Kisha hakuna neno kisha nitakufuata. Aha. Lakini Yesu akamwambia, nifuata, acha wafu wazike wafu wao. 35 nafikiri mpaka 36, sijui kama itaenda pasi. Ni kitu gani itatutenga na upendo wa Kristo? Ni njaa, shida, au mateso, au njaa, au nchi, au matari iko mbele, au upanga iko mbele? Kama ilivyoandikwa, kwa ajili yako tunauawa mchana usiku na mchana. Yote sisi tunashinda na zaidi ya washindi. Kwa yeye aliyetupenda, jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia hawezi kupata jina. Angalia mpaka leo, twende mbali kwa taifa yetu ya Tanzania, tangu Nyerere aache madaraka, si marais wengi wamepita, si ni kweli? Lakini jina gani iko juu kwa hao marais yote? Ni nani? Nyerere, kwa sababu alifanya vitu ya ziada. Hauwezi enda juu kupata jina ya juu, kupata vitu ya juu ukiwa nafanya vitu ya kawaida no more. Na tuwafundishe vitu watuishi. Ukiwa unafanya vitu ya kawaida, tarajia kuvuna vitu ya kawaida. Na kama utatumika mwaka vile ulikuwa unatumika mwaka jana, usitarajie kitu ya ziada, hautakipata. Matokeo itakuwa yale yale. Biblia inasema Yesu akiwa anafanya kazi ya Mungu, na siku moja akafika mahali. Sasa mwandishi mmoja wa sheria, ni kusema wakati Yesu alianza kazi ya Mungu kulikuwa dhehebu tatu. Kulikuwa dhehebu ya Masadukayo, kulikuwa dhehebu ya Mafarisayo na dini ya Wayahudi. Sasa katika madhehebu ya Masadukayo, wale waliokuwa wahubiri walikuwa wanawaita walimu wa sheria. Ndio mwaka mmoja alipomwangalia Yesu, anaanza nyuma yao. Yesu wao walitangulia kitambo, lakini mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, Yesu vile kunatumika, anatumika ya ziada, anaenda mjini, anaenda kijijini, anahubiri huko, anafanya kazi ya ziada. Unaona jina ya Yesu inafanya nini? Inainuka. Ukiinuka uinuke bure, kuna vitu vinasababisha uinuke. Ukifanikiwa aufanikiwe vile, kuna vitu vinasababisha ufanikiwe, na vile vinasababisha vitu huko natumika ya ziada.
Sasa huyu mtu alipoona ni mhubiri, ni mchungaji, akaona Yesu anaanza huduma nyuma nyuma tu, anainuka inuka haraka, akaona acha nishikane naye. Akamwambia Yesu, mimi nataka kufuata mahali popote. Sasa unaona kazi yako imekuja nyuma na inafanya nini? Inapika, inainuka. Yesu akaelewa ni aina ya mtu anataka kumfuata, lakini hana tabia ya kufanya nini? Ya kujitoa. Kama una tabia ya kujitoa, kujisacrifice, usitarajie utaenda mahali popote. Kama una tabia ya kujisacrifice, usitarajie hata kama Mungu anasema, itabaki kuwa ndoto ya mchana. Yesu akamwambia, ndege na mahali vyote, lakini mimi mwana wa Adamu sina mahali. Kwa sababu anamkataa, anaona sifa yake, hata akimfuata hatakuwa bigi kama yeye. Ni watu wanafanya mambo ya mazoea, vitu ya kawaida. Na ukifanya vitu ya kawaida unapata vitu ya nini? Ya kawaida. Ukifanya vitu kiuzembe unapata vitu ya nini? Ya kiuzembe. Na ukifanya vitu ya ziada unapata vitu ya ziada. Lakini mwanafunzi mmoja wa Yesu, kwa hiyo huyu yuko kwa huduma yake, anamkubali, anaona anafanana naye na anaona anataka kuwa kama yeye. Na ukumbuke Yesu akawaambia wanafunzi yake, mtafanya vitu hata kufanya nini? Kunipita. Lakini kwa kufanya vitu kumpita Yesu, lazima tuwe na bidii zaidi kumshinda nani? Kumshinda Yesu. Biblia inasema mmoja wa wanafunzi wake baada ya huyu pasta huyu kuomba kutaka kutembea na Yesu, na Yesu akakataa, akaona ana sifa ya kujitoa. Mwanafunzi wake mmoja akapokea ripoti ya matanga mara moja. Nani matanga ya nani? Si ya shangazi. Matanga ya nani? Si ya mjomba. Matanga ya nani? Si ya anko. Baba yake amefariki. Baba mzazi amekufa. Yes. Na alikuwa mwanafunzi mzuri. Unajua mwingine ilikuwa tu ni kuinuka mara moja, Yesu atasikia habari baadaye. Baba yake mzazi amefariki, anakuja kumuona Yesu, anamwambia unajua sasa, si unajua mimi ni mwanafunzi wako, naenda kana mahali popote, napata kila nafanya kila, lakini baba yangu amefanya nini? Amefariki. Sasa anakuja kuomba ruhusa kutoka kwa watu wa kawaida. Mzazi akifa kila kitu kinasimama. Ndio. Na ndio Yesu anasema kama mtu anataka kunifuata, katala baba yako, katala mama yako. Sio kwamba ukatae baba yako, ukatae mama yako. Yesu achukue na nafasi ya ngapi? Ya kwanza. Baba yako achukue na nafasi ya ngapi? Ya pili. Mama yako achukue na nafasi ya ngapi? Ya pili. Kazi yako ichukue nafasi ya ngapi? Ya tatu. Mbingu inataka inapotuita, kwa sababu yeye Yesu alijisacrifice kwa ajili yetu. Anataka kuona na sisi upande wetu tunajisacrifice kwa ajili yetu. Akamwambia baba yangu mzazi amefariki. Napendaka washirika wanapokosa ibada, natuma sababu sababu twao toto. Mchungaji atakuelewa, lakini mbingu haitakuelewa. Na ukikuwa na tuma sababu tu ordinary ordinary, maisha itabakia pia ordinary ordinary. Mbingu inataka kuona mtu anakuja kwa ibada, mvua kunanyesha hata hana nauli, anapiga. Anaingia hapa kwa ibada, mvua inaloana. Mbingu inaona. Biblia inasema Mungu si mzalimu. Ambia baba yangu amekufa, please, na kuomba uniruhusu niende kumzika baba. Ningekuwepo pale ningemuona Yesu hana maana. Ningekuwa mimi ningeachana naye. Akamwambia angalia, acha wao wende wazike wafu wao, wewe unifuate. Wewe unaonaje? Uje uniambie hapa kwa ofisi ndio umevaa dokta, baba amefariki sasa natenda kumwambia achana na wafu. Nakwambia tatangazwa kwa magazeti, itaongelewa kwa TBC. Sasa si mtu wa Mungu. Kitu tulitaka kufundisha hapa, tunapotaka kufuata maneno, Unataka kufikiria kuwa big, chochote kile utaanzisha itakutana na upinzani, lakini unahitaji kuipuuza na kuipita. Akili yako, mawazo yako yote ina focus. Ambia acha wafu wazike wafu wao, lakini wewe ufanye nini? Unifuate. Yesu aliacha mbingu, angalia, ni kujisacrifice. Mbingu hakuna barabara ya lami, ni barabara ya zahabu. Yesu aliacha ukuu yote, anashuka, anajishusha, anajisacrifice, ndio akaja kupata jina kubwa. Wakati sisi tutaamua kujisacrifice kwa ajili ya kazi yao, tutaamua kujisacrifice mahali tunafanya kazi, tutapoamua kujisacrifice, territory yetu itaweza kupanuka. Lakini kama mwaka hii unatarajia kufanya vile ulikuwa unafanya biashara kwa njia ya kawaida, utavuna vitu vya kawaida. Useme ukiwa mwanafunzi, mnajua mchezaji gani dunia nzima kwa sasa iko na miaka mingi na anaendelea kucheza mpira vizuri? Unamjua nani? Ronaldo amepitisha miaka 40. Uko na nielewa? Anafunga magoli zaidi. Mnajua kwa nini? Yeye anafanya vya ziada, kocha anawapatia training, mazoezi, lakini hakikisha hiyo mazoezi, Ronaldo anajipatia mazoezi yake yeye mwenyewe. Ndio mtu dunia nzima, kwa binadamu wote dunia nzima, mwenyewe mwili yake hakuna hata chembe ya mafuta hana. Juzi amefikisha goli 995 ya mechi kubwa ya kimataifa. Anabakia goli ngapi? 5. Afikishe goli ngapi? 1000. Bado anakimbia, unaona ni kijana, lakini kwa sababu iko nafanya vitu ya nini isiyo ya kawaida, vitu ya ziada. Na kina Messi wamezeeka na ni mdogo kwake, wakina Ronaldinho tumbo inakuwa iko kilo 100. Vipaji wanayo, lakini wanafanya vitu ya kawaida. Sasa kama katika mambo ya dunia tu inaweza kuwa hivyo, the same katika mambo ya Mungu. Angalia mwaka huu mapepo ipende mbingu inatangaza ni mwaka wa sisi kwenda kupanuka, na katika kwenda kupanuka tunaenda kupata vitu hatutarajie kupata, tunaenda kuona vitu hatutarajie kuona, tunaenda kufika mahali hatutarajie kufika, lakini kwa sharti ya kwanza lazima tujitoe, kujisaka. Andiko yetu ya mwisho nasema Warumi 1:2, nafikiri moja tu, Romans 12:1, na tunafunga ibada yetu. Romans, Warumi sura ya 12 mstari wako
Warumi 12 mstari wa 4. Basi ndugu zangu, nawasihi mtoeni
iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu ya amani. Simamia. Paulo anaandikia kanisa ya Warumi. Biblia 85% imeandikwa kwa ajili ya watu tayari wameokoka, na 15% ndio inaandikwa kwa watu kabla hawajaokoka. Sasa baada ya Paulo kuhubiri kanisa, kufungua kanisa Rumi, akaona waandikie barua, akaambia ndugu zangu, ndugu ni sana, ni watu wanaokoka, wamekombolewa na damu ya Yesu, sisi ni ndugu katika Kristo. Anasema ndugu zangu na wasii. Kwa nini hakuambia ni lazima? Kwa sababu kanisa haina jela. Unasikiliza? Hata vitu ya maana nilikwambia lazima ufanye, lakini kwa sababu hakuna jela unaweza ukafanya usifanye, hakuna mtu atakufunga. Unanielewa? Ndio sasa na wasii, lakini kiukweli kama ingekuwa serikali ya dunia angewaambia na wasii, angewaambia ni lazima, you must do this, ni lazima. Sasa nina wasii, yaani watu wameokoka, lakini amegundua kuna kitu fulani haiko vile inahitaji kuwa. Ninawasihi muitoe miili yenu Kuwa kuitoa iwe dhabihu iliyo hai. Na ni watu wameokoka, lakini maneno ya Mungu hawakuwa wanajitoa, wanapatikana vile inahitaji wafanye nini, wanapaswa kupatikana. Jumapili anapatikana kwa sababu hakuna